Okay. Ijua radio station Energy. Energy is very station, good station. Yeah. Kama itaka sikia goma ama nini, ona Energy. Energy is the very station, good station. Okay. Most welcome to Energy.
Thank you so very much.
Yes.
Yeah, for your which station? Can you repeat again?
Energy.
Energy Station TV.
Yeah.
Okay, I'm very happy to be here now today.
Mm-hmm.
So I want to know when do you start your station?
Mm. Okay, nasema tukuja ama kama itaka sikia redio mzuri, sikia radio Energy.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Energy is the best station.
Mm. Mm.
Kama itaka sikia goma nini, kama itaka tufurahi, weka radio Energy. Ni mzuri sana.
Oh. Now, naweza ona hii station yako ni mzuri sana, but hakuna viti, wageni wanakalia wapi?
Mm-hmm.
Ama hii ndio position ya wageni kukalia?
Atatafuta tu hapa, hata itaka kaa hapa, atakaa tu hapa.
Oh, acha nijaribu. Mhm.
Alafu naleta mic, napatia wewe tuongea, tu connect pale, alafu wewe tuongea, umekuja tufanya nini hivi na hivi, ama ataulizia wewe kwa mlango hapa kwanza, hivyo sasa, lakini ndio iko sawa.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Na naweza kuuliza swali.
Niulizia swali
Ulianza lini hii maoni ulifikiria nini ndio ukaanza kujua mambo ya kuanza station yako? Ama uliona hasa nini muhimu ambayo inaweza kufanya uanze hii maneno ya station?
hiyo maneno sasa natakanga tumuita ama chifu hivyo.
Mm. Mm.
Ijua redio iko na parts to parts, iko na manager, iko na reader hapa, iko na watu wengi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mimi mefanya kazi hapa ndani kama sasa hiyo mambo yote ulizia mwenye hiyo station sasa, hiyo sasa
Mm. Mhm. Mm. Sasa mwenye station anaitwa nani? Na mbona hayuko kwa studio sahii?
leo hajaingia.
Hajaingia. Na wewe sasa unahusika na kama nini sasa hasa kwa hii studio yako hii ni?
Sasa hiyo studio sasa mimi nimesikia poa sana, hata mimi nimesikia watu wengi imesema hiyo ni radio mzuri, tusikia goma ama nini ama bari, kama itaka goma mzuri wewe atasikia hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hata mimi nimekuja tu nimeulizia kazi, imepata kazi hapa ndani kwa hiyo radio Energy sasa.
Mm. Oh. Na niliona inahusika mpaka wakulima, ndio maana hata mimi nimekuja kama mkulima, nikuje nisikize vizuri, nione.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua kila wakati nakuanga natafutwa na wakulima wenzangu, wananiambia kuna station, kuna TV mahali unaweza peana maoni.
Mm.
Sasa ndio leo naona nimefika. Sasa nimekuja kama mkulima kabisa.
Ah, yote kila mahali atafanya tu hivyo, bora tu ijulikane kuja na julikana mzuri, vaa mzuri, naona kama mmevaa mzuri.
Eh. Mm. Mm.
Ikuje kwa radio station, si nilikuja na hiyo gumboot hivi kwa radio station hapa, ikuje kama mzuri, hata kama kila mtu ataona wewe, huyo alikuwa amefanya kwa karibu na government ama alikuwa karibu na office ya president ama wapi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha next time nikirudi, nirudi kama nimevaa suit, nimevaa msipi, nimenyonga tai.
Hivyo suti. Piga aha.
Oh, tai kala gani? Unajua nimevaa t-shirt ya red.
Red kama amevaa vaa ndani white, black hapa, koti sasa black.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Alafu sasa ivaa nini? Ivaa sasa.
Sasa wewe unaweza tupiganisha na mlango.
Uko na funguo za hapa nani?
Sasa angalieni na Robert hiyo kitu inakuchoma. Ama ni vitu unarekodi.